Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, na ni asubuhi njema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa furaha tulio nayo ndani yetu, kwa kujua mwangaza wa neno umefika. Na kujua mwangaza wa neno umefika ni njia gani? Leo, siku ya leo ndio nataka uketi chini, chukua Biblia yako, chukua kitabu chako na kalamu yako, ili uweze kuketi chini, uweze kufahamu ya kwamba mwangaza wa neno ni nini. Kwa sababu kuna mahali ilikuwa imefika tumechoshwa na wokovu kwa sababu ya kudanganywa ama kupelekwa hivi na hivi. Siku ya leo ningetaka uketi chini ili uweze kusikiliza vizuri na kuweza kujua Mungu anataka tujue nini. Na ninapokuletea Ambassador, anaitwa Ambassador Kim Kim. Amekuja na neno la kweli, neno ambalo linafungua watu macho, linatuma uweze kujua Biblia inasema nini. We mwenyewe unapata ile nguvu, ile courage ya kujisomea Biblia we mwenyewe, unaweza kufahamu mambo ya Mungu inasema na namna gani. Na pia ametufunza kulingana na kutoka kwa Biblia mambo ya kushikamana, yani mambo ya kushikana, ya kusaidiana, na ni Biblia inasema. Anatuambia mzazi, mtu yote wenye ni walika na mamako ama babako, huyo ni mzazi wako. Anatufunza kutoka miaka 70 kwenda juu, huyo mzazi saa zingine ako na shida ya dementia, kuna ugonjwa inatokea dementia, huwa tunawapelekea adult diapers, tunawapelekea blanketi, chakula ya kukula. Saa zingine unapata wazazi pia watoto wao wamewaachanisha. Tuko na hiyo mzigo ya kuenda kuangalia hao wazazi, na hatufanyi hivyo peke yetu, tunafanya tunashikana mimi na wewe ili tuweze kushikana pamoja, tuweze kusaidia hawa wazazi. Tuko na paybill ndio 411 57 49, na pia nataka akufunze vizuri na akutajie mbona tunafanya hivyo, sababu Biblia inasema ni vizuri kusaidia asiyojiweza. Ukiona mwenzako kama sahi kuna baridi hivyo, uko na blanketi mbili na mwenzako hana, mamako mwingine hana, ama uko na uga mbili za ugali na kuna neiba yako hana. Sasa anakuja kutufundisha mambo ya kusaidiana kulingana na Biblia vile inavyosema, na ndio Mungu atuweke watakatifu. Kuwa watakatifu ni nini? Atatufundisha. Na sitaki kukula muda mwingi, naitwa Kanyambua Mam, na nina furaha ndani ya moyo wangu kwa kujua Yesu Kristo yuaishi ndani yangu nami naishi ndani yake. Na ningetaka tushikane, uweze kunisaidia tumkaribishe Ambassador Kim Kim ili akuje na neno litakalo kufungua macho, na usiwe wa kutaka kusikiliza kitu peke yako. Amsha mwenzako aliyelala, mwenye hayuko karibu naye mpigie simu, mwambie ebu amka usikie neno linasema ni mwangaza wa neno. Tushikane tuweze kumkaribisha ili atupe neno. Ambassador Kim Kim.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Karibu sana.
Kanyab. Praise the Lord.
Amen.
I'm so grateful. Nimefurahia asubuhi ya leo kwa sababu ya kufika mahali hapa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Amen. Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya TV47 kupatiana nafasi hii na kutupatia muda huu tuweze kununua programu hii ili tuweze kusemesana kuhusu Mungu wetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ninashukuru kwa sababu ya vile umeongelesha watu. Ni mara yetu ya kwanza na ni kipindi chetu za kwanza.
Ni kweli.
Na hii kipindi inaitwa Nuru ya Kweli.
Ni kweli.
Nuru ya kweli ni kumaanisha kuna nuru lakini sio nuru. Ni nuru ambayo sio ya kweli.
Ni kweli.
Sasa hii imekuletea nuru ya kweli ya neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ndio liliumba kitu kile tunaona na kile hatuoni.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo nuru hilo la Mungu likiangazia moyo wako, nafsi yako, unajifahamu wewe, alafu iko na uwezo ya kufanya msikilizaji na yule anatazama hii program akaelewe Mungu wake. Maana watu wengi wamepotea kutokana na mambo ile wanafanya wakidhani ni ya Mungu.
Ni kweli.
Na ndiposa nimekuja na ili tuongee mambo ya Mungu haswa na tujue kwa nini Mungu anatuita katika wokovu wake. Tujue kwa nini Mungu alitutumia Kristo. Tujue kwa nini sisi ni wanadamu. Kwa nini hatukuzaliwa tukiwa ng'ombe? Kwa nini sisi hatukuzaliwa tukiwa wajinga? Tukapatiwa ufahamu na tukawa ambaye tunasikia Mungu akisema Tumeumbwa na mfano wake. Kwa kusudi hiyo ndio imefanya tuwe hapa ili tujue ufalme wetu na kile kinatawala katika ufalme wetu wa mbinguni, sio wa dunia, wa mbinguni. Maana kuna ufalme wa mbinguni na kuna ufalme wa dunia. Na ufalme wa mbinguni tuelewe vile umeletwa ndani ya mioyo yetu na Mungu ambaye aliumba mtu kabla ya misingi ya dunia. Na kwa majina yangu naitwa Ambassador Kimkim na ninamkaribisha yoyote ambaye anatutazama kwa nyumba, pahali popote ulipo, umeamka saa hii, kama vile tumeambiwa na Kanyabu wa mam ya kwamba uite mtu mwile mwingine, ningetaka uamuke uambie mtu akuje asikilize maneno ya baba yake katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ningetaka kukuuliza niombe, na ili tukaanzie hii program tukiwa na ushindi na tukiwa na uwezo na tukiwa na nguvu na uwepo wa kwetu, maana uwepo wa kwetu ni wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Kwa hivyo nikubalie niombe. Nyinyi mnatuona pahali popote unatuona ukiwa, wacha tuombe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya kutuita katika ushirika wako na mwanao, ili tukaweze Bwana kutekeleza mapenzi yako katika hii ulimwengu, na ili jina lako likatukuke na jina lako likaheshimike.
Asante Yesu.
Sisi wana wa Abrahamu ambaye umetuzaa na neno lako, Bwana, tu hapa tunataka kusikia neno lako. Tunaombea taifa letu, tunaombea viongozi wetu, tunaombea maisha yetu, tunaombea roho zetu, tunaombea nafsi zetu, na hata tunaposikia neno lako Bwana, asante, maana neno lako liko na uwezo la kutuponya, kutuweka vile unataka, kutufanya wakuu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini.
Amen.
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 Praise the Lord.
Amen.
Siku ya leo ningetaka tuangalie mambo kadhaa kulingana na vile umeambia msikilizaji wetu. Na katika ile mambo tunataka tuongee ni vile umesema ya kwamba hii wokovu imekuwa mzito kwenu, hata mumefika pahali mnaona huyu Mungu ni kama sio wa kweli.
Good. Juu kwa sababu Okay, kwa sababu imefika mahali tumechoshwa, yani watu wengi wamechoka na wokovu, kwa sababu inafika mahali unaona huyu Mungu ni kama ako na kipendeleo.
Kwa sababu
Kwa sababu for example, kunapo utaenda kwa kanisa, unapata kanisa kuna mahubiri ya mwenye ako na elfu, kuna maombi ya mwenye ako na 1,000, kuna maombi ya 500 na kuna maombi ya 200. Ikifika imeteremka 100 ama 50, hiyo hakuna maombi. Wewe ukiwa na 100 yako unaona hata kama sijaitwa iko haja gani nitoe. Sasa wewe ukiwa binadamu wa kawaida unajiuliza, mbona Mungu aombee atenganishe huyu mwenye hana na huyu mwenye ako nayo, kwani huyu Mungu tu ni wa wale wako na pesa?
Asante sana. Mungu sio watu wako na pesa. Na wale wako na pesa, hata wakati alikuwa hapa duniani aliwanenea, akawaambia waende wauze vitu zao zote na hizo pesa zao wapatie maskini. Kwa hivyo kama unaenda kanisa upate pesa, na kama wewe umeanza kanisa kwa sababu ya pesa,
Unajua unaenda kwa kanisa ndio upate hiyo baraka, lazima ukuwe na pesa.
Sasa the question is, hamjui baraka ni nini? Kwa sababu baraka sio pesa. Kwa sababu baraka ya Mungu tuko naye kabla ya pesa kuonekana duniani. Maana pesa za kwanza zilionekana na mtu anaitwa wakati Yesu alikuwa hapa duniani, aliulizwa ni vizuri tupatie Kaisari pesa zetu. Akawauliza, nileteni hiyo mfano nione, maana hakukuwa anajua hiyo kitu ni nini. Wakalipomletea akawauliza, na hii mfano iko kwa hii kitu mnasema ndio pesa mnatumia dunia ni ya nani? Wao ndio walirudisha, sio Mungu akiwa ndani ya Yesu. Wakasema hapana, hiyo mfano ni wa mtu anaitwa Kaisari. Yesu basi akasema, basi chukueni vitu za Kaisari mpatie Kaisari, na vitu ambaye ni za Mungu mpatie Mungu. Kwa hivyo katika dunia kuna vitu za Mungu na kuna vitu za Kaisari. Nikiwa pasta ambaye ametokana na Mungu, sitashughulika na mambo ya Kaisari. Nikiwa pasta ambaye nimetokana na Kaisari, nitashughulika na mambo ya Kaisari na nitakuonyesha ili ubarikiwe ni lazima uwe na mbegu Ni lazima uwe na kitu ya kupatia Mungu.
Ni kweli.
Lakini wale wametokana na Mungu ni utofauti. Maana Mungu anatuitisha mioyo yetu aweze kupanda mbegu ya neno lake ndani yako, ukae kama yeye. Maana ukikaa kama yeye, wewe hautasumbuka na mambo ile inasumbua watu wa dunia. Maana mtu ambaye ametokana na upande wa Kaisari anaona akipeleka gari ndio ako na Mungu. Kwa hivyo anaenda kanisani kutafuta Mungu ampatie gari.
Ni kweli.
Hiyo sio kweli. Na mimi nikiona umekuja kutafuta Mungu na mimi ni wa kutoka kwa Kaisari, umekuta toka kuja kutafuta Mungu na hiyo njia, na mimi sio pastor, nimetokana na Mungu na kuitisha pesa nikwambie Mungu atakubariki.
Ni kweli.
Lakini huyo Mungu nakwambia atakubariki, basi hayuko ndani yangu, kwa sababu hupaswi kuniletea pesa ubarikiwe.
Ama
Unapaswa kutoa pesa maana umebarikiwa, ziendeleshe ufalme wenu ambaye sio wa Kaisari.
ni kweli. Ni kweli. Ama unaona ikifika kwa pastors, sisi tunafanya harambee tumnunulie gari, lakini ikifika kwa mtu kama mimi ninataka gari, ananiambia tutaomba, anipake mafuta ama ninunue mafuta, niombe ndio nipate hiyo gari. Lakini ikifika ni kwake, tutafanya harambee ili tuweze kumnunulia gari.
Nashukuru Mungu. Swali yako nimeikamata. Hii shida imetokea kwa sababu wana wale wamezaliwa kutokana na Mungu wao hawamjui. Kama tunajua Mungu wetu na tujue ufalme wetu na tujue kwa nini Yesu alikuja na tujue alikuja kwa sababu ya nini, I am telling you, hutashughulika na mambo ya kununulia mtu gari. Hata kama mimi ni pastor, sio gari nitatafuta. Nitatafuta mwenye gari, na mwenye gari ni Kristo, na nikuonyesha umtafute, maana mimi nilimtafuta akanionekania, nikakuta sio gari alikuwa ananitaka nipate nikiwa kwake.
Ni kweli.
Maana gari ni kitu kinapatwa bila Yesu. Ni kitu kinapatwa bila wokovu. Ni kitu kinapatwa bila kitu yoyote. Unapata gari kwa sababu ya akili. Kwa hivyo kama uko kwa kanisa upate gari, ujenge nyumba, umepotea.
Haya, na sasa tukauliza hii okay, katika hii nuru ya mwangaza, wokovu ni nini?
Bas, ili tujue wokovu, ni lazima tujue wokovu na yule alikuja naye. Kama hatutarudi kwa yule alikuja na wokovu, tuangalie alisema nini, basi kile tutaongea, kile tutasema na kile tutakuwa tunahubiri duniani ni uongo. Kwa hivyo tunapaswa tuangalie. Si alikuwa hapa dunia, umeamini hivyo? Si unaamini Biblia ni maneno? Ujue Biblia sio neno la Mungu. Ujue Biblia ni maneno ambaye imeandikwa inahusu Mungu ambaye anakaa ndani ya wale wamemwamini.
Hakai kwa Biblia.
Hapana.
Na vile mtu akiomba usiku anawekanga Biblia hapa ama unalala nayo hapo.
Ni kukosa kujua, lakini nikikufundisha utaelewa. Kwa hivyo tunapaswa tuangalie huyo ambaye alikuja na tukaandikiwa kwa Biblia alikuja hapa. Alisema nini? Tuangalie vile alisema juu ya wokovu ule wa kweli na kusudi yake kukuja ni nini. Kristo kweli anaweza kuwa alikuwa ametoka juu mbinguni akuja duniani ili tu nipate gari, ili nikufe nizikwe. There is more than that.
Aya, na tukitoka hiyo tena tuingie ingine pia wokovu.
Swali.
Ya wokovu tu.
Kwa hivyo kweli mmesumbuliwa na wokovu?
Kabisa. Sasa kunaye mtu ananiangalia anasema ule hajaokoka, amepaka cutex, hajavaa nguo mrefu imefika kwa mguu, hajafunga kitambaa. Wokovu ni nini?
Sasa hiyo yote Asante.
Ni mavazi?
Wokovu sio mavazi. Hiyo yote tutaijua tukirudi kwa yule alikuja na wokovu kutoka kwa Mungu. Lakini tukiangalia kutokana na mtu ambaye ametokana na dini ama tuiangalie na mtu ametokana na dunia, tutakosea kujua wokovu ni nini. Na wewe unavaa nguo refu, utashukia mtu wa nguo fupi kwa sababu hujui wokovu ni nini.
Fupi. Ni kweli.
Na wewe wa nguo fupi utashukia mtu wa nguo refu kwa sababu haujui wokovu ni nini, ilitokana na wapi, na yeye mwenye kulete alisema nini.
Ni ukweli.
Wakati tumejua hivyo ndio tunaanza kujua Mungu na tunajua Mungu alikuja kuokoa nini.
Ni ukweli.
Si basi utupeleke katika Biblia yako kwenye kitabu cha rahisi sana. Kitabu cha Yohana.
Johana.
John. John 3.
John 3.
Yeah.
Acha tuende kwa John.
John John 3:16.
John 3. John 3:16.
Unajua kitabu cha John nakipendea kwa sababu kiko na usemi mkubwa wa Kristo wakati aliapia.
Mwenye wokovu alipoingia dunia, masemo yake ya kwanza, maneno aliyotamka inaweza kutupatia njia ya kile alikuwa anataka.
Ni kweli. Ni kweli.
Inaweza kutupatia njia ya wokovu ni nini. Na sasa ndiposa nataka utusomee kitabu hiyo kwenye kitabu John 3, John 3, Yohana 3.
Ya Yohana. John 16.
Yohana 3 mstari wa 16.
16.
Lakini ningetaka tuanzie hapo juu kidogo ili mtu aelewe, tuanzie mstari wa 10.
Wa 10. Aha, tunasoma John Yohana, Yohana 3:10.
Yesu akawaambia, Na pale pako na koma, unaweka koma.
Koma na Koma.
Kwa sababu maneno hii ilisemwa na mtu ako na pumzi. Akifika kupumzika, Akifika kusema sijamaliza vile nilikuwa nataka kuongea, tumeandikiwa.
Anapumzika.
Ndiposa tulienda shule.
Ni kweli.
Kwa hivyo tuendelee.
Haya, tunasoma Yohana 3:10. Yesu akajibu, koma, akamwambia, "Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya Huyafahamu?"
Hauelewi? Huyo ni mtu alikuja kwa Yesu usiku, anaitwa Nicodemus. Kusudi lake tu sio kufanyika mfalme wa dunia. Kusudi lake tu ni aurithi ufalme wa Mungu. Maana amekutana na mtu ambaye ametokana na Mungu na amekuja kuongea juu ya ufalme ambaye yule Nicodemus alikuwa anafundisha watu wa ufalme huo. Wale watu Mungu aliamua watakuwa na huo ufalme wanafundishwa na Nikodema. Na Nikodema amesikia mtu mwingine amekuja, vile ameongea akasema nitaenda kwake usiku. Maana kile ninafundisha sikielewi.
Ni kweli.
Niende nijue. Sasa walipoenda kumuuliza, alimuuliza Nicodemus, hata wewe ni mwalimu wa Israeli na hujui hii maneno? Kwa hivyo kuna maneno ameongea hapo juu, mtu yoyote ambaye anaingia ufalme na ako kwa ufalme anapaswa kuyajua. Maana ufalme huyu, yes, Nicodemus alikuwa nadhani kufundisha watu wawe Waisraeli halali. Lakini sio hivyo. Wakati mwenye Waisraeli alikuja, maana ndiyo Mungu akiwa ndani ya Kristo alikuja akarekebisha Nicodemus, na alirekebishwa usiku kuambia ya kwamba ufalme wa Mungu hausukuliwi ama mtu haingii kwa sababu wako na mali. Ni lazima uzaliwe tena. Na njia ingine, lazima uwe mtoto.
Ni kweli.
Lazima ukubali kufundishwa. Lazima uketi chini uelewe hii ufalme ni nini. Maana wewe ni mwalimu wa watu, lakini haujui ufalme na vile watu wanaingia.
Ni kweli.
Maana alimwambia kuingia hii ufalme nimelete, lazima uzaliwe.
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu alikuja tuzaliwe ama tuzalanishwe na ufalme wake.
Wake.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndiposa anaanza kuambia Nicodemus vile yeye Nicodemus amekosea kuwa yeye ako katika ufalme na hajazaliwa katika hiyo ufalme.
Ni kweli.
Kwa hivyo wale watu walikuwa wanafuata Nicodemus walikuwa wrong. Tuendelee.
11. Amin, amin nakuambia kwamba lile tulilojualo twalinena.
Anamwambia Nicodemus, sisi ambaye ni wa ufalme kuna kitu tunaongea. Na kile kitu tunaongea tunajua kile tunaongea. Hatuongei kitu tunatafuta. Hatuongei kitu kimeandikwa, ni kitu tumezaliwa nacho. Kwa hivyo wewe Nicodemus, shida yako sio kuwa katika ufalme. Shida yako ni kwamba unaongea na watu wa ufalme, lakini wewe sio ufalme huo. Ndiposa anamwambia sisi kile tunasema Tunajua, twalijua, twalijua twasemalo.
Twalijua.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Aha. Na lile tuliloliona twalishuhudia.
Na sisi hatuongei kitu hatujaona. Tunaongea kitu ambaye tunaona, na hiyo kitu tunaona hatumuonyeshi nini? Ni kushuhudia, tunamshuhudia ya kwamba Kristo ni Bwana. Hatujaliona, ni kushuhudia, tunashuhudia. Tunaona, tumeona namna gani? Maana tumeokoka.
Ni kweli.
Tunaona namna gani? Maana Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu. Kile sisi tuliona ndio tunashuhudia. Ndiposa Yesu anamwambia mimi nashuhudia kile nimeona.
Wala ushuhuda wetu hamukubali.
Lakini nyinyi watu hamkubali ushuhuda wetu.
Wala ushuhuda wetu Hamkubali.
Kwa nini? Nyinyi Nicodemus, wewe ni mwalimu, Unalipwa na watu wa Israeli wote ili wewe ufundishe Waisraeli wao ni nani. Lakini sisi tuko na ushuhuda wa sisi Waisraeli, sisi ni nani?
Ni kweli.
Kwa hivyo ushuhuda wetu hamwezi kukubali, maana ushuhuda wetu ni tofauti na vile mnatufundisha. Ndiposa ushuhuda wetu uko na ufalme wake, na kuingia katika hii ufalme lazima uzaliwe.
Ni kweli.
Haleluya!
Amen.
Ndiposa Yesu alikuja. Ndiposa mnadanganywa na ufalme hamjui, maana wale wanamfundisha juu ya ufalme wanamfanyisha kazi ni zito kuliko punda, kuliko kufanyiwa na kazi rahisi.
Ni kweli. Ni kweli.
Mpatie mizigo Kristo awabebee. Ni kuwekewa, mnawekewa mizigo.
Ni kweli.
Ndiposa Nicodemus anaambiwa ufundishaji wako ni wrong, sio kweli, kwa sababu kile unafundisha hujaona na huna ushuhuda yake.
Ni kweli.
Sisi tunaongea kile tunaona na tuko na ushuhuda ya hiyo kitu tumeona.
Ni kweli.
Tuendelee.
12. Ikiwa nimewaambia, Sasa tuko 12.
Na tunasoma Yohana 3. Na hii program inaitwa Nuru ya Kweli.
Ya kweli. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsaidiki, mtasaidika wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Anaambia sasa, mimi nimekuja kuambia mambo ya duniani Nicodemus, ndiposa umekuja kwangu. Huku kuja kwangu kwa sababu nisikia nikiongea juu ya mambo ya mbinguni. Sasa wewe unjue ana negotiate na Nicodemus. Anamuuliza sasa, wewe Nicodemus, utasaidika namna gani nikikuambia mambo ya dunia na hausaidiki?
Ni kweli.
Kwani Nicodemus wewe uko na kichwa gani? Sasa unataka nikuambie mambo ya mbinguni, utasaidikaje? Kama ya dunia ninakuambia na hausaidiki?
Na hausaidiki.
Kwa sababu hii ya dunia anasema namna gani? Ukipanda mbegu ya sukuma wiki, kweli utavuna mkate?
Hapana.
Utavuna sukuma wiki.
Sukuma wiki.
Anasema hapa katika ufalme nimekuja kupanda mbegu ya ufalme, na nikimwambia juu ya hiyo mbegu hamtasaidika.
Ni kweli.
Kama ninamwambia mambo ya dunia kule mnaishi na hamsaidiki.
Na hamsaidiki.
Kwa hivyo ili msaidike, lazima mketi chini mnisikilize, nipande mbegu kwenu.
Ni kweli.
Nipande mbegu ambaye sio ya dunia, ni ya kwetu, ni ya ufalme wetu, ni ya ufalme hauishi, ni ya ufalme ya mwenye ufalme.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi ndio ninaitwa Alpha and Omega, the beginning and the end. Kwa hivyo ukinisikiliza utakuwa kama mimi.
Ni kweli.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. Tuendelee. Mstari wa 10.
Mstari wa 13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Anamwambia Nicodemus, wacha nikwambie story. Kuna kitu hamjui. Kule mimi nimetoka, hakuna mtu amepaa huko. Lakini mimi ninakuongelesha, nimetoka huko.
Ameshuka kutoka.
Nimeshuka kutoka huko. Kwa hivyo kushuka ni kumaanisha nini? Kushuka haushuki ovyo ovyo. You cannot kushuka, ni lazima uwe na mpangilio. Nimekuja na mpangilio wa kwetu dunia. Kwa hivyo nimeshuka duniani, nimwambie hakuna mtu amepanda huko, maana kama kuna mtu amepanda akaingia huko, hakuna haja nikushuke.
Kweli.
Ndiposa nimeshuka ili nyinyi mjue kwa nini mimi nimekuja Nikodema, ili mzaliwe na msijue kuzaliwa ni nini.
Ni kweli.
Tuendelee.
Yaani mwana wa Adamu. Ndio inamalizia hivyo.
Isipokuwa mimi mwana wa Adamu amechoka kutoka juu mbinguni. Kwa hivyo anaambia Adamu, anaambia Nicodemus, mimi ni kama wewe, lakini utofauti wangu kule nimetoka ni kule ulitoka wewe ukapotea. Sasa nimekuja kukurudisha kwenu, ukiketi chini unisikize. That is the kingdom of God.
Kweli. Aha.
Hallelujah.
Amen. 14. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo ndivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Bas, anasema sasa mimi nimekuja kwa sababu si unafundisha Israeli wewe Nicodemus. Hawa watu umefundisha walipitia jangwa. Na katika jangwa waliumwa na nyoka. Na katika hizo nyoka zi waliuma, nikaambia Musa ambaye ni Mwisraeli halisi ainue nyoka la Shamu. Na yoyote atatazama hiyo nyoka hatakufa. Na kama vile Musa alifanya hivyo, ni lazima mimi sasa niinuliwe duniani. Kama sasa Nicodemus unataka kunijua, lazima uachane na hiyo mambo unaambia Waisraeli, uachane na mambo ya Waisraeli, uniinue mimi, maana mimi ndio mwokozi wa dunia yote, nikianzia na Waisraeli.
Ni kweli. Haleluya.
Haleluya.
Amen. Aha, 15. Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Bas.
Kwa hivyo mkiniinua, kuna kitu kitatendeka kwa wale watanitazama.
Ni kweli.
Kuna kitu watapata, watajua kwa nini nimekuja, watapata kitu hakiko dunia, kinaitwa uzima wa milele, na wametafuta hawajapata. Nicodemus, enda ukamfundishe watu hao, kuna kitu hawana, ndiposa hata hawakusikilizi.
Ni kweli.
Hata wewe kuna kitu huna, ndiposa wewe ni mwalimu wao na uko gizani, hujui ufalme unarithiwa namna gani. Kwa hivyo Nicodemus, mimi nimekuja warithi ufalme wa milele, uzima wa milele.
Ni kweli. Aha.
Hawana uzima ikiwa though they are the children of Isaac and Abraham.
Ni kweli. Aha. 16.
Ehe. Hapo 10 sasa usome polepole, maana hii tuliijua tangu tuwe nursery school.
Ehe, tumeishi kuimba kama wimbo.
Kuambiwa na hii program tunalipa, na wewe unasikia hii maneno inakubariki.
Ni ukweli.
Tunataka utoe pesa zako willingly, sio kwa sababu Mungu atakufanyia kitu, ni kwa sababu wewe ni wafalme huu, kwa sababu kuna kitu ambaye umekaa kufishwa, lakini kimekuja kufunuliwa.
Ni ukweli. Na umwambie sio mbegu anapanda.
Sio mbegu. Sisi usipande mbegu hapa, enda ukakule hiyo mbegu.
Juu aha, ni ukweli.
Mbegu panda kwa shamba yako, panda mahindi, panda miwa, panda nyanya, hiyo ndio mbegu.
Aha. Aha.
Lakini hapa ni mbegu kwetu, ufalme ni neno.
Ni kweli. Ni ukweli.
Unapanda neno, lakini kufanya ufalme uendelee tunautumia na pesa, maana hii studio sio yetu, ni ya mtu mwingine na tunamlipa ili tuongee sisi wana wa Ibrahimu maneno ya kwetu, ndiposa tunailipia.
Ni ukweli.
Kwa hivyo kile unatuma kwa hiyo namba imeandikwa hapo 0722 33 75 32 itatusaidia kuwa hapa Saturday asubuhi, tuendelee na hii maneno, ujue Mungu wako vizuri, uweze kudanganywa.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Haleluya.
Tuko 16, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Sasa unaanza kuambia Yohana, huyu yote Yohana ni Mungu, ni Yesu na conversation ya mtu mmoja. Na amefika hapa amemwambia, kuna Mungu nimekuja naye na tumekaa na yeye na nimeshuka kutoka kwake. Na kile kimefanya nikuje ni kwa sababu huyo Mungu Nicodemus kuna kitu anapenda.
Ni kweli.
Na anapenda ulimwengu wa dunia. He loved the world. For God so loved the world.
So.
Nikodema, hapa kuna kitu nataka uelewe. Kuna Mungu ambaye nimeshuka kutoka mbinguni na amenituma kwenu. Nyinyi ambaye mnafundisha Waisraeli, nyinyi wakuu wake, nimwambie ya kwamba huyo Mungu anawapenda sana.
Ni ukweli.
Na kwa sababu amewapenda, kuna kitu amefanya. For God so loved the world. Endelea. Kwa maana jinsi hii.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Sikia, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hivyo katika hiyo ulimwengu kuna watu walikuwa.
Aha.
Na ndiposa Yesu anaambia Nicodemus. Na hawa watu Nicodemus unaongelesha na wale nimekuja kuongelesha ni hao tu, lakini vile watanipata ni tofauti na vile wanaweza kukupata.
Ni kweli.
Kwa hivyo ili wewe uingie katika hii ufalme wa Mungu, lazima uelewe maneno ile nimekuja naye. Maana mimi ni kushuka, nimeshuka kutoka mbinguni. Na kitu kimeshuka kutoka kwa mbinguni, Nicodemus, sio kuanguka. Kimekuja na mpangilio wake. Kiko na njia zake, kiko na nidhamu yake, kiko na ukabila yake, kiko na lugha yake, kiko na full loaded. Hapo ndipo sasa unaweza kuelewa kwa nini Isaia mnabii alikuwa anasema ya kwamba na huyo mwana ufalme wote uko katika bega yake, na amekuja ya kwamba akiwa na his government on his shoulder, akiwa serikali yake yote ikiwa katika bega zake.
Ni kweli.
Kwa hivyo ni kumaanisha hakukuja kutafuta serikali, alikuja na serikali yake.
Ni kweli.
Ndiposa anaambia Nicodemus, ai, vile mnafanya sio hiyo. Mimi nimetolewa, yoyote atakaye niamini asipotee. Kwa hivyo kuwa ukiamini Mungu kanyabu wa mama, huwezi potea tena.
Ni kweli.
Ndiposa ambassador amekuja kukuambia ukweli uweze kusumbuka na kushindwa wokovu ni nini.
Ni kweli.
Maana wokovu ni kutafsiriwa, unatafsiriwa kwa wana walio wa wokovu, sio kwa watu wa dini.
Ni kweli.
Maana watu wa dini wanaweza kaa hapo wakufe wasikwe, lakini sio sisi hatukai pale tukufe tuzikwe.
Ni kweli. Aa.
Sisi tuko pale tuurithi. Tuendelee.
Kwa hiyo tu bali awe na uzima wa milele.
Umekamata vizuri hapo?
Nimeshika.
Kuna kitu haujashika? Ungeniuliza hii kuamini ni nini?
Nilikuwa nataka tuimalizie.
Oh, sawa.
Ndio sasa niingie kwa swali.
Tuendelee.
Juu tulikuwa tumefika asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa swali ni hii kumwamini ndio mtu asipotee, nitamwamini aje?
Basi.
Ni kuomba sana ama kumwamini
Hapo ndio mlipotea. Na mlipotea na njia gani? Maana hakuna mtu amemfundisha huyu Kristo vile anaaminiwa. Kristo haaminiwi na pesa zako. Maana alikuja na akakuta kuna pesa zinaendelea dunia na hakutuhubiria juu yake.
Na nikitoa tithe sana, sio kumwamini.
Bas, Nicodemus alikuwa anafundisha wale walikuwa wanatoa tithe, wale walikuwa wanatoa funguo la 10. Alikutwa na Yesu akifundisha, akamwambia hiyo je, mnapitishia hawa watu sio ile. Ndiposa mimi nimeshuka nimuonyeshe tupande na wao back to their father. Hallelujah.
Amen.
Waelewe baba yao.
Ni kweli.
Maana hii yote mnafanya ni utumwa, ni systems.
Ni kweli.
Na hamwezi kuniona kwa hizo.
Ni kweli.
Akawaambia kwamba yoyote atakayeniamini. Kwa hivyo kitu ya kwanza unapaswa kujua Kumwamini mtu anamwamini ni aje.
Kumwamini. Aje.
Hapa hakutafsiri. Hapa tumetafsiriwa na Roho Mtakatifu. Ndiposa aliahidi Roho Mtakatifu. Akasema nikienda nitaambia Baba awapatie Roho Mtakatifu ili amfundishe, amuelekeshe katika kweli yote.
Mtakatifu.
Kweli yote ya kuamini tumeandikiwa. Na imeandikwa katika kitabu cha Romans 10 mstari wa 9. Inasema namna gani? Andika pale, utaenda kusomea nyumbani.
Romans 10 9.
10 verse 9. Inasema ya kwamba maana kuamini, mtu kuamini ni lazima aamini ya kwamba Mungu alifufua Yesu kutoka kwa wafu. Maana ukiamini hivyo kuna kitu kinatendeka kwako.
Ni kweli.
Na kile kitu kinatendeka kwa ule mtu ameamini ni jambo rahisi sana. Ukiamini ndio una receive.
Kuamini.
Una receive nini? Kile Yesu alilete. Ukiamini ndio una receive the life. Kwa njia gani? Maana uhai wa Mungu tunaupokea kwa kuamini Kristo alikufa na akafufuliwa na Mungu. Ukiamini na njia ingine yoyote isipokuwa hiyo, hujaamini.
Kwa hivyo sio kupakwa mafuta, sio kutoa sana, ni kuamini.
Hapana. Hapana. Kuamini na kuna ile kitu umeambiwa uamini. Ama tusome. Tusome Romans. Tusomee Romans 10 mstari wa 9 ili uelewe vizuri, kwa sababu ni vizuri. Unajua sasa hapa tunaongea, kuna watoto wa kiroho.
Ni kweli.
Wamekuwa chini ya wachungaji. Kuna wachungaji wanataka hii kweli, imetafuta, wameenda Karura, wameenda kule kunaombewa, hawaipati.
Ni kweli. Ni kweli.
So they cannot reign in the kingdom.
Ni kweli.
Umefika Romans 10?
Ndio nafika.
Tusomee mstari wa 9. Tuone hii kuamini, yoyote atakayemwamini hatapotea bali awe Kwa nini Mungu Yesu mwenyewe anasema kwa without partiality.
na uzima.
Na hasemi bila kipendeleo. Anasema with confidence, yoyote atakayeniamini hatapotea bali aurithi.
awe
Lakini ujue ya kwamba kwa Nikodemo, haambii Nikodemo mimi ndio huyo mwana.
Ni kweli.
Anamwambia mimi hakuna mtu ametoka kwa, amejua Mungu isipokuwa yule ameshuka kutoka kwake.
Romans inaitwa aje na Kiswahili?
Waroma 10 mstari
Warumi 10 Warumi 10 mstari wa 9. Aha,
hapo ndio unaweza kujua, maana wakati Roho alikuja alifafanua hiyo maneno, neno tu ya Yesu kwa Roho.
Ni kweli.
Kwa sababu hatuwezi kuielewa kwa dini.
Ni kweli.
Tunaielewa kwa Roho. Kwa sababu sisi ni wana wa Roho.
Ni kweli.
Tumejengwa katika msingi wa minabii na mitume. Na katika hiyo msingi wa unabii tuko na lugha yetu.
Ni kweli.
Na lugha yetu tunaiona kwa Biblia. Kwa hivyo lugha hii Yesu aliongea ndio hii lugha tunaenda kujua hapa.
Ni kweli.
Twende Warumi 10 mstari wa 9.
Wa 9. Tunasoma Warumi 10 mstari wa 9. Kwa sababu koma ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, koma na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufua katika wafu, Utaokoka.
Sikiza. Unaambiwa Ili uokoke wewe, kuna njia ile Mungu amepanga.
Ni ukweli.
Uamini kwa moyo wako, sio kwa kichwa, sio kupitia kwa dini, sio kwa familia yenu.
Hapana.
Na unaambia vile unapaswa kuamini. Uamini aje? Uamini ya kwamba Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu.
Kwa wafu.
Na ni nani alimfufua? Sio Wayahudi, sio Wakikuyu, sio Wakenya, sio Wajaruo, sio Wabaruya. Alifufuliwa na Mungu.
Ni ukweli.
Na ukiamini hivyo utaokoka.
Aha.
Kwa hivyo kuokoka Ni kuamini.
Ni kuamini.
Na ni kuamini Mungu alifufua yule anaokoa kutoka kwa wafu.
Ni ukweli.
Soma mstari wa 10.
Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata hapati haki.
Soma vizuri.
Kwa maana kwa moyo
mtu huamini
mtu huamini hata kupata haki.
pata haki. Kwa sababu ni kwa moyo mtu anaamini. Sasa ile maneno aliambia Nicodemus ndio tunatafsiriwa na Roho Mtakatifu ya kwamba Nicodemus ni kwa moyo, sio kwa mafundisho mingi. Mtu anaamini anapata haki, anakuwa righteous, anapata, sio hehehe, sio kitu anafanyia kazi.
Ni ukweli.
Unaamini tu unafanywa mwenye haki, kama vile Abrahamu ambaye ni baba ya wana hawa nimekujia, walimuamini wakafanyiwa haki. Abrahamu aliamini Mungu akahesabiwa ako na haki.
Ni ukweli.
Nao hawa wana ni wa Abrahamu lakini wamepotea. Ndio nimekuja kwa sababu yao. Wakiamini Mungu amenifufua watapata haki yao.
Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini unaendaga kotini? Unaenda kwa sababu ya haki. Kwa nini watu wanalalamika? Ni kwa sababu ya kukosa haki.
Ni ukweli.
Haki inakujana na kuokoka na njia iliyo kweli iliyotokana na Mungu.
Ni ukweli.
Soma vizuri tuendelee.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Wanaambia ya kwamba na hawa watu wako na njia yao ya kupata wokovu.
Ni kweli.
Wokovu wao hawapati kwa sababu wamevaa nguo ndefu. Hawapati kwa sababu wako na kitambaa.
Ni kweli.
Hawapati kwa sababu wako na nguo za kufanya madhabahu. Hawapati kwa sababu wametoa madhabahu.
Ni kweli.
Hawapati kwa sababu wamenunua mafuta. Hawapati kwa sababu wameinama chini ya madhabahu. Wanapata wokovu wao kwa sababu ya kitu kimoja, wako na kinywa ya kukiri. Na kuna vile wanakiri, hawakiri kitu yoyote, wanakiri Yesu ni Bwana wao.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Wakikiri hivyo wanaokolewa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hiyo ndio maneno yote Nicodemus alikuwa anaambiwa, lakini sisi wana wa Mungu tumetafsiriwa na Roho Mtakatifu vile Nicodemus alikuwa anaambiwa na Bwana yetu Yesu Kristo.
Ni kweli.
Ndiposa ukiona tunapatia masikini, tunajua vile tunafanya. Kwa sababu kanisa lolote lililo dunia na halipatii masikini limepoteza watu. Sio la kweli? Ndiposa unaona tunashughulika na wazazi. Wazazi wa gani? Wale ambaye wamefikisha miaka 70 and above, 75 and above.
Ni kweli.
Kwa nini? Wameanza kutupa fahamu.
Ni kweli.
Wameanza kupoteza njia. Mtu mwingine anaweza uliza, si uwaponye? Ndio tunaweza waponya, lakini hii ni kazi tumepewa ili turithi ufalme, tufanye kama yeye tukiwa dunia, hata ikawa tuko na nguvu ya kuponya, maana tuko na nguvu ya kuponya, lakini tuna kazi tumepewa ya kufanya. Ndiposa tunakupatia hiyo paybill iko hapo. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote hapatii kwa masikini. Injili ni ya kubadilisha masikini. Kama hatupatii masikini, chochote tunafanya ni bure.
Ni ukweli.
Hatuna malipo.
Ni ukweli.
Aha.
Aha, pia hii 11 inasema kwa maana Mstari wa 11.
Mstari wa 11, Romans 10 kwa ule ameingia saa hii.
Ehe. Tunasoma Romans 10, sasa tuko 11.
Na programu inaitwa Nuru ya Kweli.
Ya kweli.
Ya ukweli.
Tunakuja ndio tujue ukweli.
Nuru ya kweli. Ni nuru ya kweli.
Ni ukweli.
Nuru ya kweli. The light of the truth.
Ni ukweli.
That you believed but you are wrong.
Ni ukweli. 11.
Haizai matunda.
Hapana.
Unakaa tu unaongea Mungu akuponye kabla ya kusema you cannot be sick. Sasa unaenda kutafuta mafuta uponywe, hata unalipishwa.
Ni ukweli.
Kwa sababu hujui ya kwamba Mungu hataki uende ukatafuta mafuta uponywe. Umeponywa tayari. Anataka ukutana na watu wa kwenyu, watu ambaye umezaliwa kama wao, wakuambia, my sister, you are not supposed to have cancer.
Ni ukweli.
You are supposed to be healed.
Ni ukweli.
Healing is your portion.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
That's why we are born in this kingdom. That's why we are born by God.
Yes.
Maana sisi hatujazaliwa na dini.
Ni ukweli.
Dini cannot produce a product that can talk to the kingdom of God.
Ni ukweli.
Religion produce a product that can talk like Nicodemus.
Ni ukweli.
Yes.
Tuko 11. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Hebu tusome na Kiingereza.
Bas. Gereza.
For the scripture says, whoever believe on him will not be put to shame.
Shall. Bas. Kumaanisha kuna siku iko hapa mbele yetu. Kuna wakati tunaishi tunasema tuko na Kristo, lakini tumeaibika.
Ni ukweli.
Wakati wa kukosa kuaibika umetuadia. Hatutaaibika kwa sababu yoyote amukiri, yoyote amjuae hataaibishwa.
Ni ukweli.
Kwa sababu kwa nini? Maneno yote Kristo na Mungu amesema ni ya kweli na ndio imekuzaa.
Ni ukweli.
Ukitamka useme hii goti langu haliwezi kuuma tena, mimi ninasaidia masikini, mimi ninasimama vile Mungu alisema.
Wasiojiweza, ni
Oh, hakuna ugonjwa inaweza kukalia tena, hawezi kuaibika.
Ni ukweli.
Turudi katika John tukimalizia.
Aha. Turudi John.
Kitabu cha Yohana 3, 3.
Turudi Yohana. Yohana 3.
Tujue kwa nini Yesu alikuja. Si sasa nimekutafsiria vizuri tukiwa na Roho Mtakatifu.
Ni kweli. Yohana 3.
Maana huwezi kuogoe maneno kama haya. Mstari wa 16 ndio tulikuwa. Huwezi kuongea maneno kama haya kama wewe umetokana na dunia.
Ni kweli.
Dunia haiongeagi hivyo.
Hapana.
Dunia ikuambiagi ukweli.
Hapana.
Dunia inaangalia ile pesa uko naye ili itoe pesa na jina la Yesu.
Ni ukweli.
Lakini sisi tunataka ujue hiyo uko naye unadhani ni pesa, sio pesa.
Ni ukweli.
Pesa zinakuaga na kujua Kristo, maana utajua kwa nini uko na pesa, ni usaidie masikini. Kama unajua uko na pesa ili tukuone wewe ni tajiri, umetokana na dunia. Na dunia tunaambiwa tusipendane naye, maana Mungu, kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu, kwa jinsi Mungu, for God so loved the world. That world is the world that is coming to an end. Maana imeinua watu ambaye hawamuhisi Mungu, watu ambaye hawana Bwana, watu ambaye wanafanya mambo kwa kudhihaki Mungu, watu ambaye wako na pesa lakini wanapatiana pesa zao ili Mungu awabariki. Wametudanganya ya kwamba tukipatiana pesa ndio tutabarikiwa, lakini hiyo sio baraka. Baraka ni kumjua yeye mwenye vitu yote, aliyeumba yote, na yeye ndio yote ndani ya yote. Hiyo ndio baraka.
Na nataka utupeleke polepole ili Unaenda mbio na sisi hatujafika hapo.
Ninaenda pole. Sorry.
Sasa tunataka uende na level yetu ndio tukamatane mahali pamoja.
Oh, ninataka Lakini wana wa Ibrahimu ni waerevu sana, wanaelewa sana haraka.
Wanaelewa, lakini
Ukiona mtu haelewi, Bwana asifiwe.
Bas, sasa tunataka tuende ndio tushikane sisi wote.
Tuendelee basi. Nitaenda pole pole kama Yesu. Kama vile alienda pole pole mwana wa Mungu. Haya, asante.
Tuko 17. Maana Mungu Tusome, turudi 16.
Hapana, tusome 16. Maana hatukuimaliza.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu anaambia Nicodemus kuna kitu Mungu amependa na amekipenda na jinsi ya juu sana. Na kwa jinsi hiyo ya vile Mungu amependa ulimwengu, amemtuma mtu. Amemtuma mwanaye na ni mimi. Yesu hakumwambia Nicodemus ni mimi. Hakumwambia vivyo.
Hapana.
Hakumuelezea. Alisema kuna kitu Mungu ametuma dunia kwa sababu amependa ulimwengu.
Ni ukweli.
Haya, tuendelee.
Hata akamtoa mwanaye pekee ili kila mtu amwaminie
Kwa sababu hiyo ametoa kwa sababu kila mtu atakayemwamini mtu huyo asipotee.
asipotee.
Kwa hivyo imagine, ukiamini Mungu, mambo ya kupotea imeishia hapo.
Imeisha.
Ukimwamini hata kama uko kwa bar, hata kama uko kwa wapi, mambo ya kukufa imeisha. Ni wewe utakufa kwa kupenda kwako sasa, maana umeamini katika ulimwengu unaoparetiwa.
Ni kweli.
Mungu ametuma kitu kingine ya kukuokoa.
Ni ukweli.
Haleluya.
Bali awe na uzima wa milele.
Batini huyo mtu ambaye ataniamini kuna kitu atakuwa naye. So Kiingereza kinasema, hebu tusomee na Kiingereza.
For God so loved the world
For God so loved the world
that he gave his only begotten son,
He did something. He gave his only begotten son. Why?
that whoever believe in him
So that whosoever shall believe in him should not perish, but have something.
should not perish but have everlasting life.
So why do we believe? We believe to have. To have what? Not to go to heaven, but to have eternal life.
Uzima.
To be like our God.
Kwa hivyo
Because it is only God who have life.
Aha. Kwa hivyo simwamini niende nikapewe, kwa sababu hapo ukisoma inasema mbali awe na uzima wa milele.
Bas, yeyote atakayemwamini apewe kitu, maana hauna. Kwa hivyo ufalme, hata tukitoa pesa zetu tulipe programu hii, hatutoi kwa sababu tunatoa tupewe, tunatoa kwa sababu hiyo ndio ufalme wetu na tumepewa, na kwa sababu tumepewa tunapokea kitu kingine, maana Mungu hawezi kutuitisha kile hatuna, kwa sababu tunaamini ili tupewe. Whosoever shall believe in him should not perish but have.
Shall not
So why do you not perish? You lack to perish because you have something ambaye sio ya kukufa.
Ni kweli.
Na hiyo sio ya kukufa, ni kile unatoa kwa Yesu. Na hiyo ndio inaitwa uhai. Hatukukuokoka kanyabu twende mbinguni tukapatia uhai. Hiyo ni uongo.
Tunapatiliwa huku.
Ukiamini Mungu anakupatia uhai.
Sasa kama nimeamini niko nayo.
Tayari.
Haleluya.
Ni vile haujui, ni vile unaambia utafute Mungu akupatie uhai.
Ni kweli.
Hiyo sio ujiri ya ufalme wa Mungu, ni ya uongo.
Aha. Kwa hivyo hata hiyo tunaambiwa tunatafuta uso wa Bwana hakuna.
Uso wa Bwana unatafuta kitu kiko ndani yako na yeye anakaanga ndani yako. Kwani unaweza uso, kama unatafuta uso wako, enda kwa mira. Kwa neno la Mungu ndio mira yako. Enda ujiangalie na neno ujione. Kwa hivyo unatafuta mira aje? Na ukiambia utafute Mungu, unaweza kumtafuta wapi?
Ni kweli.
Na hawezi, hakai kwa kichaka, hakai kwa manyumba ile mumejenga makubwa tinditini, hakai kwa wanawake, anakana kaa kwa wana ambaye wamemwamini, amewapatia uhai.
Hallelujah.
Wamefanyika wake, wamefanyika wana wa ufalme wake.
Kwa hivyo
Wao na Mungu ni kitu kimoja.
Kwa hivyo ule ambaye amemwamini wakati huu already amepewa uzima wa milele.
Hapo hapo. That is the how kingdom work. Hapo hapo anakuambia huyu, anasema huyu sio wa kupotea, apatiwe uzima. Na hii uzima inaitwa Zoe, God kind of life. Na njia ingine, whosoever shall believe in him should not perish but have, but have, but have, but have. Understand that word.
Ni kweli.
So when you believe, you have.
You have.
Na ndiposa Petro wakati alikuta kiwete hakumwambia washa niende nikaombe Mungu.
Ni kweli.
Alimwambia what I have I shall give unto you. Kile niko nacho ndio ninakupa.
Ni kweli.
Maana wakati Yesu alikutana na Petro alimpatia kitu. Wakati nilikutana naye mimi Ambassador Kim Kim nilipewa kitu. Ndio ninakuambia ufalme wa Mungu sio hiyo njia mmepitia.
Hapana.
Hiyo mtakufa na kansa, hiyo mtakufa na magonjwa, hiyo mtakufa na maradhi.
Ni kweli.
Utapatiana pesa nyingi, lakini sio kitu utalipwa. Lakini ukipatiana na njia hiyo inafaa, you become the greatest rich man in the world.
Hallelujah.
Because you are doing as your Father in heaven, not according to a religion.
True. Ni kweli.
Because the kingdom, you have to give. And we are giving for others to know the kingdom. And we are giving for others to help the needy and the poor.
Ni kweli.
Kwa nini? Ufalme wa Mungu sio wa kujenga manyumba makubwa. Akilikuwa hapa dunia, mtu mmoja tajiri akamuuliza, nitafanyaje nirudi ufalme? Akauliza, unajua maandiko? Unajua agano? Unajua Torati? Akasema yeye I know them all. Akamwambia basi usiniambie. Akasema usifanye uzinzi. Akasema yote. Yesu akamwangalia akampenda. Akamwambia kuna kitu kimoja umebakisha. Enda uze vitu yako yote upatie maskini. Kwa hivyo Yesu hakukuwa amekuja ili utajirike na pesa za Kaisari. Alikuja utajirike na utajiri wa mbinguni, isipokuwa unatumia pesa za Kaisari. Yes.
Ni kweli.
That's the kingdom of God. Tuendelee. Ama tuko dakika zetu zimeisha?
Director wetu atatuambia.
Ehe, tuko na dakika 5.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu.
Anakuambia, anaambia Nicodemus, Nicodemus, huyu Mungu ametuma mwana, lakini mwana hajatumwa au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate uhai kumpitia.
Ukweli, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bas, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ni ukweli.
Kwa hiyo wewe ulio ulimwengu umekosa kuokolewa, maana hujui kazi ya Yesu ni nini.
Ni ukweli.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa uko na kansa.
Ni ukweli.
Ndiposa uko na fibroid. Ndiposa unaambiwa uende utoe madhabahu upatiwe mke. Hiyo ni uongo. Hata ama bwana, hiyo ni uongo. Kwetu hatupati wake kwa sababu tuko na pesa. Tunapata wake kwa sababu tunajua wakati wa kuoa umefika, na tuko na ile mawingu, ile mabutterfly, ile mambo inafanya tusikie tuko na ile moto ya kusikia tunahitaji wadada. Unaambiwa uoe mke wako peke yako. Haleluya.
Amen.
Na wewe umeoa, unaambiwa ukae kama hujaoa.
Ni kweli.
Usisumbue hapa. Hii ni ufalme wa wenyewe.
Kwa hivyo unataka tufahamu vizuri. Ehe, ametuambia katika kitabu chake ukimwamini uko na uzima wa milele.
Sio kwa kitabu chake, ametuambia kwa neno lako ambaye limeandikwa katika kitabu, ili tusome tuelewe yeye anayekaa ndani yetu.
Kwa neno lake Katika kitabu. Aha. Sasa ndio nauliza.
Na hapo nitarudia, hii sio Kristo. Yule ametuokoa anakaa ndani yetu na ndio uhai.
Ni ukweli.
Hii tunasoma ni maneno yake, tumeandikiwa tujue yule alikuja kutuokoa, maana ni mwanadamu kama sisi na anakaa ndani yetu.
Ni ukweli.
Kwa hivyo sio kitabu chake, ni kwa maneno, ni kwa neno lake limeandikwa kwenye kitabu.
Ni ukweli. Neno lake. Aha.
Haleluya.
Hapo nimefahamu. Sasa aha, ni kumaanisha aliye mgonjwa kuamini tu anapokea uponyaji.
Hapaswi kuomba.
Kuamini tu.
Kuamini. Kwa nini kuombea uponyaji? Na unapaswa usikie the gospel of your kingdom. Utoke katika giza useme, I cannot be sick. I cannot be poor again. My life cannot be normal again. I have the owner of heaven and earth. His name is Jesus Christ. How can I fail?
Hallelujah.
It is impossible for me to fail because I carry the one that created heaven and earth. His name is Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Aha, sasa kwa hivyo kuamini tu na kuamini tu.
Kuamini, ukiri.
Unatoka kwa kitanda ukili.
Atĩrĩ, Hebu niseme hapa na Kikuyu na lugha zote. Msichana, my sister, Kanyabu wa mam, unapaswa tu ukiri ya kwamba you cannot be sick. Na ukiri kutoka kwa moyo wako. I cannot be poor. Ndiposa tunapatiana pesa zetu kwa masikini. Ndiposa tunakupatia hiyo pay bill. Ili pesa zako zile unaweka kwa hiyo masikini, unakiri hata kwa mataifa yote ya dunia. Me, I am not a poor man. Maana kuna mtu ako na pesa mingi hawezi kupatiana because he is a poor in his spirit.
Ni kweli. Ni true.
But we are rich in the spirit. That's why we cannot lack. Because we have come from the one who created heaven and earth.
Ni kweli.
Hallelujah.
Amen.
Na ndiposa anasema whatever is born of God. Katika barua ya Yohana, overcome the world. We are the world overcomer. Hallelujah.
Amen.
Time yetu ndio inaisha.
Aha.
Kwa hivyo tuseme namna gani?
Tumeshukuru. Na pia ningetaka ukiwaelezea uambie huwa hatutoi ndio tubarikiwe.
Nilikuwa nimewaambia.
Tunatoa kwa sababu already tumebarikiwa.
Sisi program kama hii, wewe uko na mali na unasikia ni wa ufalme huu, ndio unatoa kwa hiyo namba tunapatiana hapo.
Ni kweli.
Sio kwa sababu tunahitaji pesa zako, ni kwa sababu mimi na wewe tunafanya kazi moja ya Mungu.
Ni kweli.
Maana hatuwezi tusaya kwa hii runiga. Sasa wewe uko na pesa, unatuambia hiyo program iendelee, na mimi nimetoa shilingi yangu 20,000, 10,000, tusikie hiyo maneno, maana kama bwana yangu na watoto wangu walisikia tangu zamani, wangekuwa na uzima.
Ni kweli. Ni kweli.
Haya, na wewe ambaye ni mgonjwa usitoe ili uponywe. Amini umeponywa.
Ni kweli.
Kwa hivyo hupasi kukaa kwa hospitali. Hauwezi toa pesa uponywe.
Ni kweli.
Transaction ya Mungu sio hivyo. Pesa ile tunatoa kwa hiyo namba ni za kusaidia hii program tuione Saturday.
Ni kumaanisha Mungu huwa hapewi hongo ndio aponye mtu.
Hapewi. Anasema ya kwamba hadhihakiwi. Haya, kwa hivyo ili tuendelee Saturday, tuendelee na hapo tujue huyu Mungu wetu vizuri. Na hiyo paybill iko pale. Sisi ni wale ambaye Biblia inasema ya kwamba tusaidie masikini kulingana na neno la Mungu wetu. Na lile neno limetuzaa, linasema ya kwamba ufalme huu ni wa kusaidia masikini. Na Yesu wakati alikuja alisema namna gani? Nimekuja kutangazia masikini ya kwamba wakati wao umewadia. Watu wa Mungu, hiyo pay bill chochote unaweza toa, hiyo ndio inafanya Mungu akuwekelee mahali Juu na uwe utofauti, kazi yako hiyo utofauti na wale watu wengine, maana unafanya kadri na mapenzi yake kulingana na Mathayo 25 ya kwamba nilikuwa masikini, hamkunisaidia. Ukifanya hivyo you cannot remain sick, kwa sababu unafanya hivyo iende isaidie mama ambaye anajiendea show, mama ambaye hana chakula, mama hana blanketi, mama hana chakula, tumpatie chakula, ubarikiwe, uikae katika maisha na siku nyingi katika dunia. God bless you. Washa tuombe pamoja na wewe na ili tupuge program, ama kuna kitu kingine?
Hapana, mimi nimeshukuru Mwenyezi Mungu ili ninapofunguka macho nisifunguke peke yangu, tufunguke na mtazamaji, na ni vizuri tukitoa tuweze kufikia wengi.
Amen.
Juu wakati tuko tukiwa mahali kama tuko kwa nyumba tumejifungia, hawataweza kufahamu.
Maana taifa letu liko katika giza. Amen.
Lakini tukitoa tuweze kushikilia, tutaweza kufikia mataifa wengi.
Praise God. Maana hii program tunalipa, washeni tuombe.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, na wewe ambaye ni mgonjwa, amini tu katika jina la Yesu umeponywa. Ninaombea wale wanapatiana, ninaombea wale wanapatia maskini, naombea wale ambao hujaokoka, uokolewe uingizwe katika ufalme wa Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameguza pahali wamegojeka miaka mingi. Wengine wako na kansa, wengine fibroid, wengine magonjwa ambaye Bwana wameletewa na muovu shetani, maana hawakuwa wanaelewa ukweli. Na kwa sababu umenituma kwao, natangazia magonjwa yote iliyo kwa mwili itoke.
In Jesus'
Na huyu mtu ameponywa kwa kutokana na hii kidonda, hii macho ifunguke, upofu huu uende, umaskini hii uondoke kwa hii jamii, katika jina la Yesu.
In Jesus' In Jesus' Amen.
Baba, ninaombea huyu mtu ambaye hasikii, hii masikio ifunguke na akaanza kusikia kuanzia leo.
In Jesus' Yes.
Katika jina la Yesu. Hakuumbwa hivi. Natangazia hii masikio funguka na uanze kusikia kulingana na neno la Bwana.
In Jesus'
Asante Bwana kwa kumfungua masikio.
Thank you, Jesus.
Baba, ninaombea wale watu wanapatiana kwa hii program, washikane na wewe, tusaidie masikini, wazazi wetu ambaye Baba wanalala njaa, wazazi wetu ambaye Baba hawana chakula, wengine hawana cha kujifunika, wengine wamegojeka dementia, ugonjwa wa dementia, kukosa fahamu, wameshindwa na kwenda show, tukiwanunulia pampa, chakula, sisi Bwana tutakaa katika nchi umetubarikia miaka yetu yote. Wale wote wanafanya hivyo, natangaza baraka nyingi juu yao, nuru yako iangaze juu yao, kwa biashara zao, kwa jamii zao, kwa watoto wao, katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa kuponya watu. Kuna watu Bwana wanaokoka katika jina la Yesu, wakiokoka wakae kwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unataka kuokoka, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimeamini leo Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na kwa sababu ya kuamini hivyo mimi nimekuwa mwenye haki, na nimekiri na kinywa changu ya kwamba Yesu ni Bwana, na kwa sababu ya kukiri hivyo nimeokoka katika jina la Yesu. Baba, nimeombea watu hawa wako wote, wale ambao wameokoka na wale wanatoa na wale wamesikia habari, jina lako liinuke na wainuliwe pahali pa juu, hadi tuonane Saturday ingine, wakaishe katika neema. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
Bwana akubariki. Mimi naitwa Ambassador Kimkim. Tuonane na wewe wakati wa Saturday inakuja, tukiwa tumejazwa na neema ya Bwana. Uzidi kukaa katika neno la kweli ambaye ni wokovu wako. Amen.